Website ya Mwananchi imeripoti habari ya Darassa kufunguliwa mashtaka baada tu ya kushindwa kutimiza yale makubaliano ya kimikataba ambayo ilikuwa ni kwenda kutumbuiza huko Mbeya kupitia tamasha ambalo linafahamika kama Beer Festival msimu wa 28. Sasa taarifa hii inasomeka kwamba kampuni ya Beer Advocate jijini Mbeya imefungua kesi ya madai katika mahakama ya wilaya ya Mbeya dhidi ya msanii wa kizazi kipya Sharif Thabit maarufu kwa jina la Darassa na mmiliki wa Mwailubi Lounge Daniel Mwailubi kwa madai ya kuvunja mkataba wa kufanya tamasha. Tamasha hilo la Beer Festival season ya 28 lilitakiwa kufanyika Julai 30 mwaka huu. Shauri hilo liliwasilishwa na mwanasheria wa kampuni hiyo Baraka Mbwilo kwa niaba ya wateja wake Arnold Kisheni na Saif Wembe mbele ya hakimu mkazi Happiness Chua Agosti 24 mwaka huu. Akizungumza na Mwananchi leo Jumatatu Agosti 29, Mbwilo amesema awali shauri hilo lilipowasilishwa mahakamani, mdaiwa wa kwanza Dani Mwailubi alipatiwa nakala ya madai na kutakiwa kupeleka utetezi wake ifikapo Septemba 5 mwaka huu, huku Darassa akiendelea kutafutwa. Amesema kutokana na usumbufu walioupata wamewasilisha madai ya fidia ya shilingi milioni 71.4 ikiwa ni madai halisi, huku milioni 200 fidia ya madhara yaliyopatikana pamoja na kuwataka kuomba msamaha usio na masharti na kulipa gharama za uendeshaji wa kesi mahakamani. Mbwilo ameeleza kuwa mnamo Julai 29 mwaka huu, mlalamikaji wakiwa Mpanda mkoa wa Katavi waliona tangazo kwenye akaunti za Instagram za wadaiwa wakitangaza kuwepo kwa tamasha la Beer Festival msimu wa 28. Tangazo hilo ambalo liliambatana na picha ya msanii Darassa kwa kiingilio cha shilingi 10,000 na bia moja ambalo lilitakiwa kufanyika Julai 30, na badala yake walivunja makubaliano baina ya wadaiwa na wateja kwa msanii huyo kutopanda stejini kama ilivyokuwa makubaliano. Wateja wangu walisafiri kutoka mkoa wa Katavi kuja kushuhudia tamasha hilo, lakini walikaa mpaka alfajiri pasipo msanii kupanda stejini na wala mmiliki wa Mwailubi Lounge kuwaeleza chochote, amesema. Kwa upande wake, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya mkoa wa Mbeya Happiness Chua amesema amepanga kusikilizwa kwa shauri hilo namba 25 Septemba 5 mwaka huu, huku wakimtaka mmiliki wa Mwailubi Lounge kupeleka utetezi wake mahakamani na kumtafuta msanii wa kizazi kipya maarufu kama Darassa. Juhudi za kumtafuta Darassa na Mwailubi hazikufanikiwa baada ya simu zao kuita bila kupokelewa. So hii ni taarifa ambayo imetolewa na Mwananchi kumuhusu Darassa kwamba anashtakiwa kwa kutotokea kwenye show, mbali na matangazo kuwepo na watu pia kulipa viingilio kuja kushuhudia tamasha wakijua Darassa atakuwepo, yeye alishindwa kutokea kwenye show. Kwa hiyo ndo hivyo, tayari ameshafunguliwa mashtaka na anatafutwa kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka haya na kuona pengine utaratibu upi utafuata. Lakini so far gharama ambazo zimetajwa hapa ni milioni 71.4 ambazo hizi ni kutokana na usumbufu walioupata, lakini milioni 200 ikiwa ni fidia ya madhara walioyapata pamoja na kuwataka kuomba msamaha usio na masharti na kulipa gharama za uendeshaji wa kesi mahakamani. So utaona ni pesa nyingi ambazo zinatajwa hapa ambazo pengine Darassa na huyu mmiliki wa hii lodge kuhakikisha pengine wanalipa hizo fedha. Ndio hivyo, kesi ipo huko Mbeya, tusubiri tuone kama kutoka kuna maelezo yoyote kwa timu ya Darassa, lakini so far hiyo ni taarifa ambayo ipo na imetoka wiki hii. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.